Na kufundisha kufahamu nguvu na kusudi la shukrani. Usiipuuze, ina nguvu, itakusaidia kufahamu nguvu na kusudi la shukrani kwa Bwana. Understanding the power and the purpose of thanksgiving to God. Chukua hii ibada ili kusaidia vitu fulani ulivyovipuuza vikaweze kurudi mahala pake. Moja wapo ya kazi ya ibilisi ni kukuondoa katika nafasi. Kama kuna kitu ambacho hauwezi ukakosea kukifanya, yani huwezi ukakosea, hauwezi ukakosea kumshukuru Mungu. Hicho ni kitu huwezi ukafanya, una uhakika shukrani yako itafika. Unaweza kosea kuomba. Nimeshawaiona katika Biblia nasema mnaomba lakini mnaomba makosa. Unaweza ukakosea kuomba. Unaweza ukakosea kunukuu maandiko. Unaweza chukua andiko na ukanukuu na sio sahihi. Lakini huwezi ukakosea kumshukuru Bwana. Kwa nini? Zaburi ya 92 na mstari wa kwanza, Mungu mwenyewe amekubali shukrani. Zaburi ya 92 na mstari wa kwanza anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako e uliye juu, ni jambo jema. So kama unatafuta ni nini, mtu aliimba akasema zawadi gani ninaweza kumtolea Bwana, mimi nina uwezo wa kumjibu. Mpe Bwana shukrani. Maybe umenyang'anywa kazi, huna pesa, huna uzima tena, umebaki unaumwa, lakini sauti ndogo ulionayo unatafuta kitu cha kumpatia Bwana. Mpatie Bwana shukrani. Na unisikilize mtu wa Mungu, tunaenda taratibu hapa. Katika ufalme wa Mungu, kiwango cha shukrani yako ndicho kinachoamua kiwango cha ukuu wako. Kiwango chako cha shukrani, the degree of your gratitude, kiwango cha shukrani yako ndicho kinachoamua kiwango cha ukuu wako. Una uwezo wa kuua kusudi la Mungu kwa sababu ya kusahau kumshukuru Bwana. Una uwezo wa kuua matendo ya Mungu ambaye ameyaanza kwa watoto wako, kwa mme wako, kwenye ndoa yako, kwa kupuuza shukrani. Tarudia tena. Kiwango cha ukuu ambao Mungu atakupatia kinaamuliwa na kiwango chako cha kumshukuru. How dedicated you are to thank God. Yaani jinsi ulivyojitoa kumshukuru Mungu ndivyo Mungu anavyojitoa kukuinua. So kama haupo tayari kumshukuru, sahau, hayupo tayari kukuinua. Ni wewe tu. So shukrani sio swala la ibadani. Shukrani inatakana iwe sehemu ya maisha yako. It is supposed to be a lifestyle. Una maisha ya kumshukuru Mungu na sio kwa kinywa, una moyo wa shukrani. La sivyo, nisikilize, umekata ukuu wako wewe mwenyewe. Hauwezi ukainuka kuzidi kiwango cha shukrani yako. You can't. Mungu hawezi akakuinua kuzidi kiwango cha shukrani yako. Angalia uone. Nitakuonyesha ninachosema. Unakumbuka wale wakoma ambao walikuja kwa Yesu 10, wakaja na maombi, akawaponya. Alipowaponya kulikuwa na ngazi nyingine ya uponyaji. Hapa wameondolewa maumivu and then wamepata unafuu. Kiwango cha pili ilikuwa ni akamilishe uponyaji wao. Lakini watu 9 walikatiza huo mpango. Mmoja ndiye alisonga ngazi ya pili. Na huyu aliyesonga ngazi ya pili alikuwa Msamaria. Hao wengine walipuuza, walichukua kawaida, wakapotelea zao. Huyu mmoja akarudi akisifu, akimwambia Bwana asante. Mungu akasema ni hivi, umepona. Mara ya kwanza kwani alifanyaje? Mara ya kwanza alipata unafuu, mara ya pili akapata uponyaji. So kiwango chako cha ukuu kinategemea kiwango chako cha shukrani. Angalia hata katika maisha ya kawaida, mtoto anayeshukuru kile unachomfanyia amepata ticket, umfanyie vitu vingine. Hata kijanja, tamuita pembeni, mwambie nimekupa hii hela, usiruhusu ndugu zako wajue. Kwa nini namfanyia hivi? Kwa sababu ana moyo wa kushukuru.
Huyu mwingine anachukua vitu hivyo hivyo. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Sikiliza kabisa. Hakuna kitu kinaweza kukua mkononi mwako kama wewe sio mtu wa shukrani. Nothing can grow in your hands without a thanksgiving heart. Bila moyo wa shukrani hakuna kinachoweza kukua mkononi mwako. Look, mtaji, hatima, taaluma inakuwa mkononi mwa anayeshukuru, na huduma pia. Until umshangilie Mungu kwa kidogo alichokupatia, hawezi ruhusu kiongezeke. So hili somo la shukrani, nisikilize, lisiishie kwenye tamasha. Lazima uende na ufahamu. Hakuna kinachoweza kukua mkononi mwako bila shukrani. Nataka uione katika Zaburi ya 65 na 7 mstari wa 5 hadi 7. Watu wa kushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Matokeo yake inji imetoa. Kwa tafsiri ya Kiingereza sio imetoa, anasema na inji itatoa mazao yake. Nitakuonyesha hapa. Mungu wetu ametubariki. Nini kinachochochea inji itoe? Mungu akubariki kwa sababu ya kila alichosema pale juu, watu wa kushukuru. Anasema Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Nini kinachochochea Mungu awabariki, inji itoe mazao? Ni kwa sababu ya shukrani. Watu wa kushukuru, e Bwana. So lazima uweke jina lako kwa wale wanaoshukuru. Manunguniko na kulalamika haiwezi ikafanya chochote kikue mkononi mwako. Unataka huduma ikue mkononi mwako, shangilia Mungu kwa kila kiwango anachokupa. Unataka mtaji wako ukue. Umeenda sokoni ndugu yangu, ukakaa kutoka asubuhi mpaka jioni, Mungu amekupa faida 1,000 au faida 10,000. Changamkia hii 10,000. Mwambie Mungu, mimi ni nani? Kuna watu wamelala njaa, kuna watu wamekula hasara, mimi nimepata 10. Asante. Kesho ukirudi imeanza kukua, but utaiua ikiwa utaiangalia useme 10 kutoka asubuhi mpaka jioni 10. Sasa hii biashara mimi sielewi bwana, afadhali nifunge, afadhali niende nifanye kitu kingine. 10. Halo, kuna mtu ambaye hana. So hakuna kinachoweza kukua mkononi mwako until ujifunze kumshukuru Bwana. Hakuna kinachoweza kukua mkononi mwako pasipo shukrani. Nisikilize. Mungu hutumia shukrani kuguza vitu, adui hutumia kunungunika kuua vitu. Chagua moja. Mungu hutumia shukrani aguze vitu. He raises things by thanksgiving. Hii ndio silaha ya Mungu, ainue vitu vilivyo mkononi mwako. Yeye hutumia shukrani. Shetani naye ana mbadala. Yeye hutumia manunguniko kuua vitu. Kuna mtu uko hapa, wewe mwenyewe umeua furaha ya ndoa yako. Ilikuwepo mwanzoni, umeiua. Kwa sababu gani? Mdomo wako. Kuna mtu ambaye wewe mwenyewe umeua duka lako kwa sababu ya kinywa chako. Ni wewe unachagua. Ratili ina sehemu mbili brother, inategemea umeegemea wapi. Mungu anatumia shukrani na sifa kuinua. Shetani anatumia malalamiko na manunguniko kuua. Umelalia wapi kwenye ratili? Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 10. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 10. So usilalie upande wa manunguniko ukaona vitu vinaporomoka ukamlaumu Mungu. Sasa ni wewe mwenyewe. Usilaze hatima yako upande wa kulalamika sana. Kila kitu nalalamika, and then uone maisha yanaenda chini ukamlaumu Mungu. No, hesabu ya Mungu ndio hii. Nimekuonyesha kwenye Zaburi, anatumia shukrani na sifa kuinua vitu. Shetani naye upande huu anatumia kulalamika na kunungunika kuua vitu. Wewe umelalia wapi? Ni wewe mwenyewe. Do you know unaweza ukawa na sura nzuri ukaua uwezo wa kuolewa kwa kunungunika? Do you know unaweza kuwa na vyeti vizuri ukaua uwezo wa kupata kazi au kujiajiri kwa kunungunika? Kwa sababu hii ni hesabu ya ufalme. Angalia hapa, wala msinungunike kama wengine wao Walivyonung'unika wakaharibiwa na muharabu. Mungu, hii black and white haihitaji Kisukuma ndio uelewe. Mbona inaeleweka hii? Anasema wala msinung'unike kama wengine wao. Mama, wewe mwenyewe ndio umeua uwezo wa watoto wako kukusaidia. Nalalamika mno. Dada, wewe mwenyewe ndio umeua uwezo wa mume wako kukusupport. Unalalamika too much, too much. Kidogo anachofanya, mshukuru Mungu. Wapo watu ambao huyu baba ni mzigo, hatoi chochote, afanyi chochote na wanaishi. At least wewe anafanya shopping, shangilie hiyo. At least wewe anafanya shopping, changamkia shopping. At least wewe ana uwezo wa kuondoka aende ajue hali ya watoto shuleni. Wapo wa jamaa ambaye ajui watoto, hata ukimuuliza shule ya mtoto wako hajui. Wapo. Sasa wewe ndio umeua uwezo wa mume wako. Ndio hii hapa. Anasema maana yake unajua ni nini? Ulichoanza kulalamikia lazima kishuke. Kulalamika na kunungunika, matokeo yake ni kwamba lazima yarudishe maisha yako nyuma. Kujisahau kumshukuru Mungu ni lazima maisha yako yakuwe na reverse. Watu wa Mungu sikiliza, nimesoma hii Biblia. Na katika kusoma hii Biblia nimegundua kitu kimoja. Kwa hatima ya mwanadamu, Mungu hakuwahi tengeneza reverse gear. Hivi unajua Mungu hana reverse gear? Ni mbele kwa mbele. Na ijuaje? Walipotoka Misri wakafika bahari ya Shamu. Wamisri wanawafuata. Pembeni milima imewazingira. Mbele bahari ya Shamu. Walipouliza Mungu, Mungu tufanye nini? Mungu akamwambia usinililie, mimi sinanga reverse gear. Siwezi kukuambia urudi Misri. Nenda mbele. Hapo ndio nilijua Mungu kumbe hana reverse. Kikiumana ndani ya moto lazima ijulikane. Kikiumana ndani ya maji lazima ni mbele kwa mbele. Oh, kuna mamba hapa. Twende tutalizipasua. Huyo ndio Mungu uliye naye. Hananga reverse gear. Lakini sikiliza. Adui ana uwezo wa kumodify. Anaweza wa kuboresha hatima yako na kufungia reverse gear kwa sababu ya kulalamika. So kinachorudisha maisha yako nyuma sio Mungu. Unajua Mungu hana reverse gear. Biblia inasema njia ya mwenye haki ni kama nuru inayong'aa, na itaendelea kung'aa na itaenda iking'aa mpaka kukamilika kwake. Mungu hana reverse gear. Sio Mungu anayerudisha maisha yako nyuma. Kinachorudisha maisha yako nyuma ndio hiki hapa: kujisahau kumshukuru Mungu, kulalamika na kunungunika. Zaburi ya 78. So changamka umshukuru Mungu mahala ulipo. Changamka umshukuru Mungu kiwango ulichonacho. Zaburi 78. Nitachukua mstari wa 42 hadi 43. And then tutaenda mstari wa 49. Angalia hawa watu. Zaburi 78 mstari wa 42. Anza na 42. Nipatie 42 kwanza. Ona anachosema. Ona kinachorudisha hawa watu nyuma. Nipe 42 tafadhali. Walijisahau tu. Walifika mahala, Bishop Edeba anatumia hili neno nalipenda kwa Kiingereza. Anasema when you take God for granted, you must be grounded. Kimchukua Mungu hivi hivi upuuze matendo madogo madogo anayofanya maishani mwako, lazima ukwame. Sasa hawa walikwama, hawakukumbuka mkono wake, wala siku ile alipowakomboa na mtesi, hawakukumbuka. Hawa jamaa walipuuzia tu. Mungu amekuponya na korona wala uoni. Mungu amekuokoa hujalala njaa wala uoni. Mungu amekusaidia umelipa ada shuleni hudaiwi wala uoni. Hawakukumbuka kabisa alivyoziweka ishara zake katika Misri na miujiza yake katika konde la Zoani. Walisahau kila kitu. Hawakuwahi kumbuka ya kwamba alo, sijawahi onana na Bugando kuanzia Januari. Kuna watu kama mimi sijawahi ona lango la Bugando tangu Januari ianze. Niko hapa masaa yote. Sijawahi lazwa. Na waliolazwa kule sio kwamba ni wabaya, no. Sasa hawakukumbuka. Hawakumbuki ya kwamba Mungu amekuwa akiwavalisha. Kuna watu ambao wako hapa hajawahi rudia nguo kwa wiki.
Kila siku ya wiki ni nguo mpya. Kwani wewe ndio una hela? Kuna watu wana hela na anavaa nguo moja mpaka tunamjua nayo. But wewe Jumatatu blue, Jumanne kijani, ingine hii nyeusi, ingine inayofuata nyekundu, wiki nzima. Lakini unalalamika mno kuzidi huyu ambaye ana nguo moja. Angalia uone kinachorudisha maisha yako nyuma. Sasa angalia matokeo ya hii. Angalia matokeo yake katika mstari ule wa 49. Matokeo, akawapelekea ukali wa hasira yake, ghadhabu na uchungu na taabu, kundi la malaika waletao mabaya. Unaona kitu walicholeta katika maisha yao? Walijikuta wamepata ghadhabu badala ya upendo. Malaika wabaya. Malaika wabaya ni nani? Mapepo. Kwetu wanaita madimoni. Mungu akawatumia madimoni. Ambie jirani yako madimoni. Hiyo ndio lugha ya kwetu. Kwa sababu huyu mzee mwenye alikagua lugha aliona akisema mapepo hatutaelewa. So akasema madimoni. Hiyo tukiisikia tunajua huyu ni malaika mbaya. So can you imagine Mungu aliruhusu madimoni kuwavamia? Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakumbuki anachowafanyia. Leo hii nakuomba Mungu akukumbushe wema wake katika jina la Yesu. Acha tusonge mbele kwa sababu ya muda nilio nao. Nisikilize watu wa Mungu. Kati ya baraka nyingi za shukrani, shukrani kando na kumshukuru Mungu, shukrani inatibu magonjwa ya moyo wako. It heals the sickness of your heart. Kaka yangu, ndugu yangu, sikiliza, moyo una maradhi yake. Kama vile unavyoona malaria, typhoid, cancer, magonjwa yanayovamia mwili. Moyo wa mwanadamu au nafsi, nitumie hicho, nafsi ya mwanadamu ina magonjwa yake, tiba yake ni shukrani. Nafsi ina magonjwa, magonjwa yake ndio haya nataka nikutajie. Ugonjwa wa kwanza wa nafsi yako ni hofu. Hofu ni ugonjwa wa nafsi yako, fear. So moyo wako unaweza ukavamiwa na hofu. Kwa sababu gani? Haushukuru. Ugonjwa wa pili wa nafsi ni wasiwasi. Moyo wako una uwezo wa kuatakiwa na wasiwasi. Unaona kitu kinachokurudisha nyuma. Ugonjwa wa tatu wa nafsi yako ni mashaka, doubt. Hauamini tena kama Mungu anaweza akakuinua. Hauamini tena kama Mungu anaweza akakubariki. Huu ni ugonjwa ambao adui ameingiza katika nafsi. Na ugonjwa wa mwisho wa moyo ni kukosa tumaini, kukata tamaa, discouragement, kukata tamaa. Umefika mahali unaona liwe tu bana, mimi siwezi kabisa, najiondoa. Haya ni magonjwa yaliyo moyoni. Na moyo ukiwa na haya magonjwa manne, nisikilize, hata wakikupa bilioni bado utafeli. Hata wakupeleke Marekani bado utafeli. Kufeli kwako sio kwa sababu ya kitu kingine, magonjwa yaliyo ndani ya nafsi yako. Magonjwa haya yanatokaje? Shukrani ni tiba, inafungua mlango amani ya Bwana iingie, kwa sababu huwezi ukashukuru bila kufikiria. You cannot thank without thinking. Ili ushukuru lazima ufikirie, nilikuwa wapi 2019? Hiki ndio kilikuwa kiwango changu, niko wapi saa hii? You see, ili ushukuru lazima ufikirie, nilikuwaje miaka 5 iliyopita, sasa hivi nikoje? Sasa unaona uwezo wa kufikiri ukishauawa, kinachomiliki moyo wako ni uwezo wa kunungunika. Ndio sababu Mungu alisema, mshukuru Bwana e nafsi yangu, wala usisahau matendo yake. So unaposhindwa kushukuru inamaanisha umesahau. Matokeo yake hofu, mashaka, kukata tamaa zimevamia moyo wako na maisha yanaanza kwenda chini. Angalia kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Ona kila ambacho Mungu shukrani inakufanyia. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi 7. Anasema kupitia shukrani amani ya Bwana itatawala moyo wako, ambaye inazidi Chochote. Baada ya kushukuru, ni vigumu sana ushukuru na uogope. Ni vigumu sana ushukuru na ukate tamaa, ni vigumu. Ni vigumu sana ushukuru na uwe na mashaka. Roho atakaye kukumbusha kushukuru ni lazima akupe ujasiri wa kusimama. Adui anakuvamia mama, sio kwa sababu umerogwa vile unavyofikiria, sio kwa sababu una laana, sio kwa sababu nyota yako imechukuliwa. Ulisahau kushukuru. Anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kumbukeni mahali Mungu amewatoa. Kumbukeni vitu ambavyo Mungu amewapitisha ndani. Kumbukeni kila ambacho Mungu amewafanyia. Matokeo yake anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Matokeo yapo mstari wa 7. Ukishashukuru, ona tiba imeshuka moyoni mwako, na amani ya Mungu ipitaye akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. So shukrani ni chachu inayoponya moyo wako. Ukiona Mkristo ambaye hana utulivu, Mkristo ambaye hana imani, hana msimamo, ukimwangalia kwa ukaribu utapata ni mlalamikaji mno. Nini kusudi la shukrani? Kwa nini Mungu anaing'ang'ania? You see, unatakana ujue Mungu wako afanyi vitu kwa kubahatisha. Mungu wako hufanya vitu kwa kusudi. Na ili ukaweze kupata faida ya chochote, lazima ujue kusudi lake. Mungu haendi kwa kubahatisha, brother. Kuna mahala kule chini amesema ya kwamba msifu Bwana kwa akili. Praise God with understanding. So sio tu Baba asante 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 asante. Haiendi hivyo. Lazima ujue kusudi la Mungu. Kwa nini anataka ushukuru? Kila unaponungunika kuna kitu umekiweka kwa mnada. Hello? Anytime unaponungunika kuna kitu unaua. Usidhani manunguniko yako ni bure. Kuna kitu kinakufa. T.L. Osborn alisema kila tunapomkosea Mungu kuna kitu kinakufa ndani yetu. Na kila tunapomtii Mungu kuna kitu kinafufuliwa ndani yetu. So utakapogeuka na ugundue kumshukuru Mungu, kuna kitu ambacho utaamsha. Kuna vitu ambavyo umeua ambavyo hauwezi ukavinunua dukani. That's why kuna watu ambao wameokoka, hakuna kinachosonga bado, hakuna kinachofunguka, kwa sababu umeua vingi na kinywa chako. Nataka nikuonyesha hapa the purpose. Kwa nini? Nini ni kusudi la shukrani? Number 1. Shukrani inatunza moyo wako katika ushirika mzuri na Mungu, kwa sababu inasababisha moyo wako kutambua Mungu ndio chanzo cha kila kitu. Shukrani ndio inayotunza moyo wako katika mahusiano mazuri na Mungu, ya kwamba Mungu, wewe ndio chanzo cha kila kitu. You are the source. So kukosa shukrani inamaanisha Mungu sio chanzo chako tena, una njia nyingine. Na ukishakata chanzo, hakuna mtiririko. Hakuna kinachotiririka kwako tena. You can imagine tukiharibu vyanzo vya maji, matokeo yake nini? Kiangazi sasa. Unaweza imagine ukiharibu chanzo cha kipato. So unafanya kazi, chanzo cha kipato chako ni mshahara, and then umeharibu, inamaanisha lazima maisha yavurugike. Chanzo cha maisha yako ni Mungu, na ili utunze chanzo chako ni lazima umtunze kwa shukrani. Kila tunaposhukuru ni kwamba nina maintain, ninatunza chanzo changu. So sishukuru kwa sababu ya kila ambacho amenipa. Nashukuru kwa sababu bila yeye siwezi lolote. Kunungunika inamaanisha Mungu unipe usinipe, maisha yataendelea. Kwani ni wewe tu? Nisikilize, mateso yanaanzia pale. Nataka nikuonyeshe katika Biblia, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 7. Ndio sababu nilikwambia chukua hili somo, sio ile ambayo unafikiria, hapana. Nataka nikufundishe uwe na personal lifestyle of thanksgiving, maisha binafsi ya kumshukuru Mungu. Na huu ndio ufahamu unahitaji. Kushukuru Mungu inaonyesha una point kidole ya kwamba halo, Kama hamjui anayeniinua ni huyu. Kama hamjui anayenibariki ni huyu. Kama hamjui anayenitunza ni huyu. Ndio maana ya shukrani. Na akiona ukinyoosha mkono wako kila saa kwake, anatunza kila ambacho alianzisha. Ndio sababu unaona kuna watu ambao ni kisima ambacho hakikauki. Ndio sababu unaona kuna watu ambao hawaishiwi hela, kwa sababu anajua sio bidii yangu, sio duka langu ambalo lipo mahala fulani mjini, bali chanzo changu ni huyu. Na kwa sababu hii kuna watu ambao wanajua ya kwamba chanzo cha amani ya ndoa yangu sio mme wala watoto, ni huyu. So wanamshukuru kila saa, amani ya ndoa yao ipo. Lakini kuna watu ambao amesahau sio yeye. So moyo umevurugika, umehama kutoka kwa Mungu. So moyo unatafuta, maybe chanzo changu ni hela. Anashika kidogo, inamdanganya, inafanya, inaporomoka, anageuka. Maybe chanzo ni mtoto wangu ambaye anafanya kazi Marekani. Anamfuata kidogo, anamkumbatia, mtoto anakatishwa kazi ghafla. Maybe chanzo changu ni mjomba ambaye yuko Ujerumani, atanisaidia. Mjomba anamsaidia kidogo, mahusiano kati yako na mke wake anavurugika, mjomba anasema hapana bwana, utaniharibia ndoa, yanakata. Unapata umekwama. Unaona hapa? Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? No, no, no. Sijui kama umenipa andiko lenyewe. Wakorintho 4, okay, wa kwanza. Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Ni sawa. Nawe una nini usichokipokea? Ni nini ulichonacho ambacho ulijipata kwa nguvu zako wewe mwenyewe? Anasema, lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini sasa? Kana kwamba hukupokea. So moyo wako ukitaka utunze mawasiliano yako na Mungu, mahusiano yako na Mungu, lazima ujue yeye ndio chanzo na yeye hakauki. Mungu hana kiangazi wala wakati wa mvua. Mungu hana giza wala yeye yuko constant. So utakapotunza chanzo chako kwa kushukuru, kaka, hauwezi ukakaukiwa. Namba 2, nini kusudi la shukrani, pastor? Shukrani inatunza moyo wako dhidi ya hisia na mitazamo mbaya ambayo inahuzunisha roho wa Mungu. Kupitia shukrani moyo wako unatunzwa dhidi ya hisia mbaya, emotions. Sijui kama ndio neno la Kiswahili. Emotions, hisia mbaya na mitazamo, utashi mbaya ambayo utahuzunisha roho wa Mungu. Ukikosa kumshukuru Mungu, nisikilize, kitu cha kwanza kitakachoingia katika maisha yako ni kiburi. Na kiburi kikishaingia ndani ya moyo wako, Mungu ameanza kukupinga. So njia ya kuondoa kiburi katika maisha yako ni kushuka chini na kumshukuru Mungu. Njia ya kutoa kabisa roho ya kujitegemea ni kumshukuru Mungu. You see, kiburi, roho ya kujitegemea, roho ya kujigamba inanyongwa kwa madhabahu ya shukrani. Very simple. Yaani unataka hii roho ya kujigamba, Bwana angalia mimi, jembe, nini? Look, simple. Wewe mshukuru Mungu tu. Shukrani inaleta roho ya unyenyekevu kwako. Na hii itasababisha mahusiano yako na roho wa Mungu yawe sawa. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi 7 anasema katika kushukuru amani ya Bwana itamiliki mioyo yenu. Amani ya Bwana sio hofu, sio mashaka, sio kiburi tena. Once umesahau kumshukuru Mungu, kaka yangu nisikilize, umefungua lango la kiburi. Adui atakwambia ni vyeti vimekupa. Adui atakwambia ni mtaji umekupa. Adui atakwambia ni wateja wamekupa. Nikisahau kumshukuru Mungu, adui ataniambia ni mshirika fulani amekupa. Na hii itakapoingia ndani ya moyo wako, mahusiano yako na Roho Mtakatifu yanasoroteka. Utaiona katika Mithali sura ya 3 na mstari wa 5 hadi 7. Sura ya 3 mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Acha kujitegemea sana vyeti. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, mshukuru. Anasema naye atayanyosha mapito yako. Anasema wewe mtegemee Bwana and then atatengeneza mapito yako. Nimalizie kwa Sababu nina vitu vya mwisho ambavyo nitakupatia. Namba 4, kwa nini? Nini kusudi la shukrani? Shukrani inamshusha adui. Thanksgiving dethrones the devil. Katika hali yoyote unayopitia, katika hali yoyote ngumu unayojikuta ndani, Mungu amekupa silaha very simple ya kushusha utawala wa ibilisi: shukrani. Usiangalie kila ambacho hakifanyi kazi. Hebu cheki kinachofanya kazi, mshukuru Bwana. And then utawala wa ibilisi unaanguka sasa hivi. No wonder Zaburi ya 47 mstari wa 5. Zaburi ya 47 mstari wa 5 anasema Mungu amepanda kwa kelele za shangwe. Manake kwa Kiingereza, praise or thanksgiving dethrones Satan and enthrones God. Shukrani na sifa zinashusha ibilisi na zinampandisha Mungu. Hii ratili haiwezi kakaa balance hivi. Lazima mmoja ashuke na mwingine apande. Lazima. So ukitaka utawala wa ibilisi ukatike kwako, changamka na shukrani. Anasema Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Mungu hawezi akapaa na kelele za manunguniko. Unaongea nini? Na tumalize hili somo. Nitafungia hapa. Shukrani ni nini pa? Okay, wacha tusonge mbele kidogo. Sitakupa hii. Ni nini ambacho adui anatumia kushambulia shukrani? Isaya 60 na mstari wa kwanza. So vitu unavyoviona duniani saa hii, nisikilize Bwana, usijikute kwa umati ukilalamika. Usifuate mkumbo kulalamika. Hizi vitu unazoona saa hii ni fursa ya wana wa Mungu. Kuwa tofauti. Jitahidi uwe tofauti, usilalamike kwa sababu fulani analalamika. Usinungunike kwa sababu taifa fulani linanungunika. Vitu unavyoviona saa hii, majanga unayoona saa hii, ndio fursa kiunabii, ndio fursa ya kanisa la Mungu. Kama kuna wakati wewe kuweka biashara, ndio huu. Kama kuna wakati wewe kusomesha mtoto na malengo, ndio huu. Kwa sababu ya magonjwa, dunia inahitaji madaktari chungu nzima. Pitia hapo. Kwa sababu ya magonjwa, watu wanameza dawa kama biskuti. Tumia hapo kupeleka mtoto pharmacy. Ndio fursa zilizopo, ndio Mungu anafanya hivi. Angalia Isaya. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekusukia. Kwa nini anafanya hivi? Mstari unaofuata wa pili anasema, maana tazama, giza litaifunika dunia. Unalalamika nini wewe? Unaweza jikuta unalaani kabisa fursa yako pasipo kujua. Hiki kipindi ambacho watu walisema vyuma vimekaza, ndio kipindi ambacho tuliona watu kanisani ambao hawaendangi kanisani kwa sababu mganga alishindwa, uwezo wao ukashindwa, mtaji ukagoma, mtu akamwambia jamani, usiende kanisani. Ndio mara ya kwanza anaingia, unaona kabisa anaangalia, ajui yuko wapi. Ndio wakati huo kwenye hilo giza, ndio wakati Mungu anaweza kupata huyu mtu na ampe tumaini. Anasema maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakusukia wewe. Hakusema Bwana ataondoa giza, na utukufu wake utaonekana juu yako. Takupatia cha pili. Kwa nini? Ni njia gani ambayo adui anatumia kukunyima moyo wa shukrani? Anasababisha watu kutazama sana na kuona kila ambacho Mungu hajafanya. Yaani maisha yako ya macho yamefunguliwa kuona kila ambacho Mungu hajafanya, kila ambacho hujapata, mahali ambapo hujafika. Hiyo ndio kazi ambayo adui anafanya. Kabla hujanungunika kwa kila ambacho hauna, hebu chunguza ulicho nacho. Kabla hujaambatana na ibilisi anayekuonyesha kila ambacho hauna, kuwa smart. Msimamishe kwanza, mwambie hebu tukague nilicho nacho. Utashinda roho ya manunguniko. Somebody uko hapa, manunguniko yako mengi ni kwamba hauna nyumba ya kwako mwenyewe. But huyu Mungu amekuwezesha, umekuwa ukilipa kodi bila kukwama.
Anzia hapo ya kwamba Mungu, hata kama sina nyumba, asante, umekuwa mwaminifu wa kuhakikisha nisiaibike, nalipa kodi yangu kwa uaminifu. Ipo siku. Hii ndio njia ya kuua shukrani, ya kuua manunguniko. Adui anakufungua macho, unatazama sana kila ambacho hauna, unatazama sana maombi ambayo hayajajibiwa, mpaka inakufanya unasahau yale ambayo amejibu. Nisikilize watu wa Mungu, kilichomsaidia Daudi, kwa sababu alipokuja kukutana na Goliati, hapa ilikuwa ni fursa amtazame Goliati na aone ni kana kwamba Mungu amsaidii. Sasa alalamike, Mungu mbona umetuleta, unatudhalalisha na huyu mtu, tulidhani ulisema. Unaweza kulalamika kwa style. Lakini Daudi alikuwa smarter kuliko Saul. Alipofika pale akasema, kabla hatujanungunika kwa ajili ya Goliati, huyu Mungu amenisaidia nimeua simba, amenisaidia nimeua bubu, sasa itakuwa huyu. Akachangamkia hizi mbili ambazo Mungu amefanya, na kwa kuchangamka ikampa motivation, akapata shauku ya ndani kurusha hata jiwe la kwanza, na ndio alipata mpenyo wake. Unaangalia sana kila ambacho hauna. Sina wazazi, ama na baba walikufa nikiwa binti mdogo, nimehangaika sana, nimeteseka, mimi sijui Mungu, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Unataka kuwa mgeni wa nani? Hata kama wazazi waliondoka, at least una elimu ya kusoma Biblia sasa. Changamkia hiyo. At least una miguu, una mikono. Changamkia hiyo. At least una akili. Una mtu aliyesema njoo kwangu nitakutunza na akakulea. Mchangamkie huyo. And then utakapochangamkia hapo ndio Mungu atakuonyesha chapter au ukurasa unaofuata. And then wacha nikuonyeshe katika Luka 16 mstari wa 10 hadi 11. Mungu anasema hivi, usipokuwa mwaminifu kwa kila ambacho ni kidogo, usipotambua kila ambacho kinafanya kazi saa hii, anasema umeua kila ambacho kilitakana kifanye kazi. Adui hana uwezo kabisa wa kufunga maisha yako katika kudumaa mpaka afanikiwe kufunga macho yako kuona chenye Mungu amekufanyia. Hana authority. Adui hawezi akafunga maisha yako kusonga mbele mpaka afanikiwe kuziba macho yako kwa kila ambacho Mungu amekufanyia. So kama unataka maisha yako yasonge, brother, toa macho yako kwa kila ambacho hauna. Hauna gari lakini una mguu. Una mguu na unafika unakokwenda. Tumia hiyo nafasi kumshukuru Mungu. Kuna watu ambaye miguu hana, kwenda mahala ni issue. Huna mali lakini una mme na watoto. Changamkia hiki ya kwamba Mungu asante, hata kama sina hela kama fulani ama kama watu, at least mimi ni mzazi, ningekuwa mgeni wa nani? At least nina mke ambaye nina mtu ambaye ananipenda na ananijali. Anzia pale. Unafikiri kwa nini Yesu alipoenda kwa kaburi la Lazaro alishukuru? Ulishawahi tafuta hicho kitendawili kweli? Kwa nini Yesu afike kwa kaburi la Lazaro aseme Baba asante? Kwa nini? Yesu alijua ya kwamba roho iliyoua Lazaro ilikuwa na uwezo wa kuua Maria na iue Martha. Kuwafufua hawa watatu ni issue. At least aliona ya kwamba nina wawili ambao watasema amen. So akaja akasema Baba asante, hukuruhusu hao wafe. Alisi huyu mmoja huyu tutapambana. Ndio, hebu fikiria Yesu asimama hapa aseme Lazaro, Maria, Martha, come forth. Kitambaite Martha, Lazaro amekufa tena. That's why alishukuru. Kwa sababu gani? Hakuangalia kila ambacho kimetokea, aliangalia kila ambacho Mungu atafanya. Katika Luka anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Kuna mtu pengine huyu Bwana anakupa 50. Shukuru Mungu kwa hii ili Mungu akusaidie kupata milioni. Lakini utakapofika mahala huoni faida yake, utapoteza kila kitu. You lose everything.
Hii ndio hesabu ya Biblia. Na mwisho, acha tumalize. Adui anatumia njia gani kuua shukrani? Anasababisha ujilinganishe na watu wengine. Njia ya kuua shukrani kwako, adui anakulinganisha na watu wengine. You compare yourself with others. Watu wa Mungu, nataka unisikilize hapa. Mchakato wa hatima zetu ni tofauti kabisa. Njia za hatima yetu ni tofauti kabisa. So jifundishe kujifunza kwa watu, lakini usijilinganishe na watu. Kama unataka kutunza moyo wa shukrani, jifundishe kwa watu. Learn from people. Acha kujilinganisha na watu. Korintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 12. Kwa kuwa hatudhubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, na kujilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili. Mungu anasema hatua moja ya ujinga katika maisha yako ni kujilinganisha. Don't ever compare yourself. Usijilinganishe na huduma ya mtu mwingine, usijilinganishe na maisha ya mtu mwingine, jilinganishe na Kristo. Hii ndio itasaidia kutunza shukrani kwako. Nina imani kabisa katika ibada hii utapokea roho ya shukrani. Acha nifunge ibada hii. Pastor, tunamshukuruje Mungu? How do we thank him? Mungu anashukuriwa kwa njia gani? Takupa hivi vitu vitatu, nitavitaja tu, nitavifafanua baadaye. Number 1, shukrani inatakana itoke moyoni. You thank God from your heart. Lazima uwe na moyo wa kushukuru Mungu. Kabla kinywa hakijaongea, moyo utafakari. Tafakari unachomshukuru Bwana, ndio kitoke moyoni. Shukrani inaanzia moyoni. Namba 2, namshukuru namna gani Mungu, pastor? Shukrani inatakana itoke kwenye kinywa chako. Shukuru Mungu kwa maneno, shukuru Mungu kwa sifa. Itoke kwenye kinywa chako. Hauwezi ukasema unamshukuru Mungu na umenyamaza. Ibada ni ya shukrani kama hii, wanasema shukuru umenyamaza. Sema mimi nilikuwa nashukuru kimoyomoyo. No, shukrani lazima ifyatuke kinywani mwako. Baba, asante. And then inaweza kutoka kwa kushuhudia. Toa ushuhuda wa kila ambacho Mungu alikufanyia. Ulinyima Mungu nafasi ya kukutendea jambo kwa kukaa na ushuhuda wako. Oh, alikupigania akakutendea, ukajinyamazia. Haukutoa ushuhuda kabisa. Unalenga kuipoteza. Shukrani inatoka kwa kushuhudia. Toa ushuhuda wako uimarishe imani za wengine. Unaipanda kama mbegu. Toa shukrani yako kwa maneno. Lipuka na umwambie Baba asante. Toa shukrani yako kwa sifa. And then namba 3, namshukuruje Mungu, pastor? Shukuru Mungu kwa sadaka. Get a seed. Sije kuambia Mungu Baba namshukuru Mungu amenibariki na gari na una sadaka. No, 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 no. Nenda kanisani, toa sadaka kwa ajili ya kila ambacho Mungu amekutendea. Unakumbuka chenye Yesu aliambia wale wakoma? Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 3 na 4. Alipopona Yesu alimpa maagizo. Na ukiangalia ile andiko Mathayo sura ya 8 mstari wa 3 hadi 4. Ukiangalia hii ameitoa katika maandiko karibu matatu. Aliambia yule mkoma, ukitoka hapa nenda kwa kuhani na uandae zawadi na uende ufanye kama vile Musa alivyowaambia. So shukrani haijakamilika bila sadaka. That's why mwezi ukiisha unaandaa sadaka yako ya shukrani ambayo unakuja nayo mbele za Bwana kumwambia Mungu asante kwa matendo yako mwezi uliopita, naingia katika mwezi mpya, nimeleta shukrani yangu. Ndivyo Mungu anataka. Anasema Yesu akanyosha mkono akamguza akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Sasa angalia alichomwambia, mstari wa 4. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Wapi sadaka yako? Mungu amekutendea, Mungu amekuhifadhi, Na upo upo tu, hapana. Kwenye sheria ya Musa alisema chukua sadaka nenda nayo kwa kuhani. Kuhani ni nani? Hapo ndio tunapata sadaka ya nabii, hapa ndio tunapata sadaka kwa madhabahu. Nabii ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alitumia kukubariki, rudi kwake. Kuhani ni Kristo ambaye yupo madhabahuni saa zote kukuhudumia, rudisha kwake. Hii ndio njia ambayo Mungu anakuinua nayo. And then mwisho, nashukuru namna gani? Sherehekea. Celebrate. That's why kanisa mkifika mahala fulani ni mwisho wa mwaka, tengeneza sherehe. Ni ya nini? Na sherehekea wema wa Mungu, amenilinda, amenipa afya, amenipa uzima. Njoo tushiriki kikombe cha chai, njoo tule pamoja, njoo tusifu na wewe. Inaruhusiwa kabisa katika Biblia. Sio kila sherehe ni ya msiba, sio kila sherehe ni ya harusi. Sherehe ipo ya shukrani. Nitakuonyesha katika Biblia. Nitakupa watu wawili, Luka sura ya 15 mstari wa 8 hadi 9. Wanasherekea Luka 8 na mstari wa 8. Luka sura ya 15 mstari wa 8 hadi 9. Angalia jinsi hao wanashukuru. Umepata kazi, pata ndugu dada wawili ambao mlikuwa mnahangaika nao mnatafuta kazi. Mwambie dada, mimi Mungu amenifungulia mlango, njoo. Weka mahala, waambie Bwana nimeamua nipate kikombe cha chai, at least tushukuru Mungu pamoja. Mkishamaliza sherekea, mwambie, muimbieni Bwana, asante Mungu. Angalia hiyo kazi inakapokwenda, ona anachofanya. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake. Unaona jinsi anashukuru? Na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Acha nikupatie andiko la mwisho tumalize. Angalia Luka 15 mstari wa 23 hadi 24. Ona hii. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Huyu ni baba yake mwana mpotevu, anasema ni hivi, ili tumshukuru Mungu, hii sherehe, hii shukrani haiwezi isha bila sherehe. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Hii ilikuwa ni sherehe ya kumshukuru Bwana. Hizi sherehe za kumshukuru Bwana adui amewaokopesha zimetoka kabisa. Mtoto amefaulu, hakuna shukrani na mtu yeyote. Bwana tushangilie, mtoto wangu amefanya mtihani na amepata A. Tushangilie jamani. Mkishashangilia, patia mtoto zawadi. Hapo umemsukuma akienda chuo apate zaidi. And then ukitoka pale, nenda na sadaka. Mwambie mtoto twende na hii sadaka. Twende kwa kuhani aliyekuombea, twende kwa madhabahu. And then uone chenye Mungu atafanya. Hivi ndivyo tunavyomshukuru Bwana. Na nina imani hata katika ibada hii utamshukuru Mungu katika jina la Yesu. Simama tafadhali kwa sababu ya muda.